Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefanya ziara yake ya kwanza na ukaguzi wa kiwanda kipya cha silaha ambacho kinatajwa kuwa sehemu muhimu katika mkakati wake wa kuongeza uzalishaji wa makombora kwa wingi. Taarifa hii imetolewa na vyombo vya habari vya serikali hii leo Jumatatu, Septemba mosi mwaka 2025. Kwa mujibu wa shirika la habari la KCNA, Kim alionekana akikagua kwa makini mitambo ya kisasa katika kiwanda hicho ambacho kimejengwa ili kuongeza uwezo wa taifa hilo katika kutengeneza silaha kwa kiwango kikubwa. Kiongozi huyo alisisitiza umuhimu wa kasi juu ya uzalishaji ili kukabiliana na kile alichokiita kuwa mazingira ya kiusalama yasiyotabirika. Ziara hiyo imekuja wakati ambapo Kim anatarajiwa kusafiri kwenda China kushiriki katika gwaride kubwa la kijeshi ambalo linatajwa kuwa ishara ya kuimarika kwa ushirikiano wa kijeshi na kisiasa kati ya Pyongyang na Beijing. Gwaride hilo linatarajiwa kuvutia viongozi wa ngazi za juu kutoka nchi mbalimbali. Hatua ya Korea Kaskazini kuongeza uzalishaji wa makombora imezua wasiwasi katika jumuiya ya kimataifa, hasa ikizingatiwa kuwa majaribio ya mara kwa mara ya silaha ambayo taifa hilo limekuwa likifanya kinyume na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, serikali ya Pyongyang imesisitiza kuwa mipango yake ya kijeshi ni ya kujilinda dhidi ya kile inachokiona kama vitisho kutoka Marekani na washirika wake. Kim Jong Un ameapa kuendelea kuimarisha uwezo wa kijeshi wa kitaifa na amelitaka jeshi na sekta ya viwanda kuhakikisha kuwa lengo la uzalishaji mkubwa wa silaha za kisasa linafikiwa haraka iwezekanavyo. Kiwanda alichokitembelea kinasemekana kuwa na uwezo wa kuzalisha silaha kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko viwanda vya awali. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaona kwamba ziara ya Kim nchini China huenda inalenga kuonyesha mshikamano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili yanayokinzana na sera za Marekani katika eneo la Asia Pacific.